Asante.
Wifi huyo.
Shikamoo.
Marahaba, habari za nyumbani?
Salama.
Karibu. Jamani, umeniletea maji?
Asante.
Asante sana. Asante sana wifi yangu. Asante bwana. Asante sana wifi yangu.
Aya.
Mwenzio hayupo, kaenda shambani huko, kaenda kumaliza kupanda, kuna kijisehemu kilibaki, kaenda kumaliza kupanda huko.
Aha. Aha.
Lakini nyumbani kwema?
Kwema.
Baba jambo.
Ajambo kabisa.
Na mama.
Mama naye ajambo.
Asante sana.
Nashukuru, mimi naenda.
Aya, aya mwana, asante.
Aya, sawa.
Kama kaka yangu akikutana na kijini kivuruge, akamwacha huyu mwanamke, katu hata kuja kupata mwanamke mwingine. Mtoto kafundishwa, mtoto kafundishika. Katoka na maji mtoni kaja kuniletea mpaka hapa. Jamani, vikazi vidogo vidogo ananisaidia. Hakika nampenda huyu binti.
Baba CHIWELU, yaani sijui leo itakuwaje mume wangu. Humo ndani hakuna chochote chakula. Yaani sijui, nimechanganyikiwa hapa nilipo mume wangu.
Mama CHIWELU, hali hii inanichanganya sana. Kulingana na hali yangu hii nilionayo ya kuumwa na siwezi hata kutoka kufanya kazi. Kwa hiyo nateseka sana ninaposikia kwamba hatuna chochote ndani.
Mama, unajua mimi nilikuwa nasikiliza tu muda wote unavyolalamika hujapata chochote leo. Nikwambie kitu. Hii hela nilipewa na Udulele majuzi, sema nimeitumia tumia ikawa imebaki. Nikasema ngoja niitunze. Ipo siku mama atakuja tu kusema hana kitu. Na nimekusikia hapo unavyolalamika hujapata chochote kwenye mihangaiko yako. Sasa unajua nini mama? Nataka nikanunue mchele hapa tuje tupike. Kwa msijali wazazi wangu. Tutakula chakula.
Mwanangu, utakuwa umefanya la maana kabisa.
Kweli mama?
Utakuwa umefanya la maana sana.
Haya. Ngoja mimi niende. Baba.
Sawa.
Baba CHIWELU, unajua huyu Udulele ni kijana mzuri sana. Yaani pamoja na hali yake kuwa ngumu, lakini akipata kidogo hamsahau mtoto wetu. Ona sasa, tunaenda kula mchele wa Udulele leo.
Mama CHIWELU, nikwambie, siku njema huanzia asubuhi. Inaonyesha huyu Udulele ni kijana anayemfaa sana binti yetu, kwa sababu mara nyingi ameonekana akisaidia, akitusaidia. Naona Udulele anafaa kabisa kumwoa binti yetu.
Yalinaanza mimi nipo zangu Makongo. Mama tunamta maisha. Ah, mulila baba we, mulila. Saizi hapo jamani. Safi safi. Mpo? Haya. Lelele. Ndindi hapo.
Ah ah.
Dada CHIWELU, yaani mimi basikeli yangu imefeli. Imefeli breki toka jana. Kwa hiyo nisamehe dada.
Kitola, sio kwamba mimi sijakusamehe. Mimi nawaza hali ya nyumbani kwetu, nawaza hali niloiacha.
Pole sana dada.
Asante.
Kwa nini unaokota chakula kilichomwagika? Chukua hii pesa,
Asante, nashukuru.
nitakusaidia. Wala huna haja ya kuzoa tena mchele. Hii pesa niliyokupa kwa ajili ya mahitaji yako madogo madogo. Unaitwa nani vile?
CHIWELU.
Okay.
Pole.
Asante. Sasa umeona haya maji haya? Yaani natamani tunavyabeba hapa. Kokoto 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 nyumbani, nyumbani kwangu. Sio kwa mzee yule nani, mzee Kapunga, nyumbani kwangu. Yaani inakuwa sasa inakuwa ni ile wewe mama, mimi baba. Yaani wake yaani si nijisikiaje ujue. Yaani natamani sana nakwambia. Kwanza hiyo siku, kwanza siku ya shughuli hiyo kwenye ndoa. Watachukua majani, wanachomeka chomeka huku vigelegele, nakwambia la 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 wao wanashangilia pale. Yaani hiyo siku zote itakuwaje?
Wala hata usiwe na haraka. Siku itafika. Ila usije ukashangaa mzee Kapunga ananifukuza.
Yaani kwanza ninavyokuambia, ninavyomjua dadangu mimi Zubeda, atapiga sarakasi, atapiga masoti, atapiga masoti, atapiga. Wewe kwenye harusi ya mjomba wangu ungekuwepo. Alipiga masoti, alipiga biligidu masarakasi.
Ah, wewe. Wewe unanidanganya, umeshaanza kunidanganya wewe.
Mimi
Ndio.
ana mikwara yule.
Ah.
Yule kupaka majivu usoni kawaida.
Ah ah.
Hebu twende bwana.
Na hapo ushaanza kunidanganya wewe.
Kudanganya sunna. Hebu twende. Kudanganya sunna.
Nikutisha.
Wewe bwana mbeba. Beba bwana.
Beba wewe bwana.
Wazee wangu, baba yangu, mimi naamini mtakaa sawa. Unajua kuugua, tunaamini kuugua ni sehemu ya ibada. Mtu anapokuwa anaugua basi tunaamini anamtumikia Mungu kwa 99%. Kwa hiyo naamini pia mzee wangu na wewe utakaa sawa. Sisi tutaendelea kukuombea, tutaendelea kushirikiana na wewe kwa kila hatua mpaka utakapokuwa umekaa sawa. Lakini Sio mkaaji sana. Mama, ninawaomba niwaache kidogo, nina kazi, unajua tupo kwenye hatua ya kupanda sasa hivi shambani. Basi mimi nenda nikaangalie nilipofikia jana, leo nipaendeleze. Lakini kuna kijisenti kidogo baba.
Asante sana mwanangu.
Hako katakusaidia japokuwa kafinyu, lakini naamini katakusukuma baba.
Baba, Mungu akubariki mwanangu.
Naam. Asante mama.
Asante.
Nashukuru.
Mungu akubariki sana.
Mama, huu ni wajibu wangu bwana.
Hongera sana mwanangu, ubarikiwe sana.
Basi mimi naomba nisiwe mkaaji kwa sababu kama nilivyosema hapo awali kuna kaeneo kule shamba nataka nikashughulike nako. Tutaonana wakati ujao.
Tunaandaa chakula huku ndani.
Mama, hakuna shida.
Ah, unaenda na njaa?
Hapa ni nyumbani, nitakula tu.
Oh, aya mwanangu, asante. Basi ufike salama.
Haya mama. Asante.
Asante baba.
CHIWELU, mimi nafikiri tutaonana baadaye.
Aya, hamna shida.
Haya, asante. Baba. Haya babangu. Haya baba. Hey, jamani.
Mwanangu CHIWELU, umemwona Udulele hapa? Udulele umemleta wewe. Udulele ana nia njema kutaka kukuoa. Mwanangu, wazazi wako tumekulea vizuri, tumekufundisha, usiende kutuangusha, usije ukawa tatizo. Naomba utulize akili yako.
Baba, unanifahamu mwanao vizuri. Mmenilea katika maadili mema sana. Hivyo mi sitawaangusha mi na Udulele.
CHIWELU mwanangu, unaona hii pesa aliyoleta Udulele? Hakushindwa kumpelekea dada yake. Lakini kwa sababu anakuthamini, anatuthamini sisi wazazi wako, ndio maana amekuja kumwona baba yako na amempatia hichi kiasi cha pesa. Kwa hiyo zingatia sana maneno aliyokuambia baba yako, usije ukatuangusha.
Ndiyo mama. Wala hamna shida mama.
Epuka vishawishi. Hao nao kunyemelea nyemelea hawana mapenzi mema.
Habari habari bwana.
Salama bwana. Karibu.
Asante, pole na kazi.
Asante.
Samahani, naomba nikuulize.
Sawa.
Pole na kazi ndugu yangu.
Asante.
Samahani, kwa majina naitwa Machata, natokea Chunya mjini, ni mfanyabiashara wa madini.
Oh, karibu sana kijijini kwetu.
Asante sana. Nilikuwa naomba kuuliza, kuna binti mmoja ninamtafuta, anaitwa CHIWELU kama sijakosea, CHIWELU. Sijui unaweza ukawa unamfahamu.
CHIWELU namfahamu, ni mtoto wa Mzee Kapunga na ni mzaliwa wa kijiji hichi hichi. Namjua sana CHIWELU.
Asante sana ndugu yangu, nashukuru sana kwa hilo. Sasa unaweza ukanielekeza mahali anapoishi?
Anaweza nikakuelekeza. Umeona hii barabara hii?
Ndio.
Kwa mbele kidogo kuna njia zipo mbili, moja inashuka bondeni, nyingine inapandisha juu. Pita ile inayopandisha juu. Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, hapo ndo wakina CHIWELU.
Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Ya pili, ya tatu utakuwa umeshafika.
Asante sana. Nashukuru sana.
Asante.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Sasa ngoja nikuachie hela maji kidogo. Hii hapa.
Asante kaka. Hii yote ni yangu.
Hii yote ya kwako.
Asante kaka. Kwa hiyo yote kaka yangu.
Ya kwako hiyo.
Ah kaka bwana, kaka bwana.
Wala usijali.
Ah bwana kaka, asante bwana.
Haya, asante sana.
Asante sana kaka.
Uwe na kazi njema.
Asante kaka.
Haya.
Nilivyokuwa natoka sokoni nimekutana na Mzee Juma. Alikuwa anakuulizia. Anasema hajakuona muda mrefu.
Hodi.
Karibu.
Asante. Bani, habari za hapa?
Nzuri.
Shikamoni.
Marhaba baba, habari za huko?
Maraba.
Salama tu. Samahani, nilikuwa naomba kuuliza. Hapa ndo kwa kina CHIWELU?
Unamuulizia CHIWELU huyu?
Ndiyo mama. CHIWELU, habari yako?
Salama.
Za kutoka ile siku.
Nzuri tu, karibu.
Asante sana.
CHIWELU mwanangu, unamfahamu huyu?
Ndiyo baba, namfahamu. Huyu ndiye yule kijana alionisaidia ile siku nilimwaga ule mchele kama nilivyowaambia.
Oh. Asante sana kijana wangu. Tunakushukuru kwa msaada wako. Karibu sana mwanangu.
Asante sana mama. Nami pia nashukuru kwa kunikaribisha. Tangu ile siku tumeonana na CHIWELU, nikaona ni vyema nije nifahamu nyumbani kwao kwa sababu ndio mwanzo wa kufahamiana.
Tunakushukuru kwa msaada wako.
Wewe kijana ni mwenyeji wa wapi na unaitwa nani, unafanya kazi gani?
Mzee, mimi naitwa Machata, ni mwenyeji wa Chunya mjini, pia ni mfanyabiashara wa madini. Na lengo la kuja kwenye kijiji hiki, nimekuja kwa ajili ya kufanya uwekezaji wa mashamba ya ndizi, miparachichi na vitu vingine vidogo vidogo.
Karibu sana baba.
Asante sana mama. Nashukuru sana.
Karibu sana baba.
Asante. Mzee, vipi mbona umepooza sana?
Mwanangu, babako huyu ni mgonjwa. Hapa tulipo tumeandikiwa kwenda kutibiwa nje ya nchi. Ndio maana unamuona yuko katika hali hii.
Poleni sana.
Asante.
Pole sana mzee.
Asante baba.
Na umeanza kusumbuliwa tangu lini?
Mwanangu, na mwaka mmoja tangu nimeanza kuumwa.
Pole sana. Mimi nikutoe hofu tu kwa kuwa ndo mwanzo wa kufahamiana, ili sikupe shida, tutasaidiana tu mzee wangu.
Asante mwanangu.
Pole sana.
Asante.
Udulele, unajua kuna kitu sijawahi kukwambia. Kuna siku moja nilikuwa naenda kununua mahitaji ya nyumbani, wakati narudi nikaa nimeangusha vile vitu. Sasa kuna kijana akawa ametokea pale akawa amenisaidia, lakini simfahamu na nilijua tu imeishia pale. Lakini leo nimemwona amefika nyumbani, sijajua ana shida gani na sijaongea naye kitu chochote.
Yaani mtu alikusaidia alafu leo amekuja nyumbani. Sikia nikwambie CHIWELU bwana. Sawa? Hakuna msaada wa bure bure. Hakuna msaada wa bure bure. Sana sana msaada kati ya mwanamke na mwanaume. Mara nyingi waga unaishiaga pabaya. Lakini mimi kukwambia chochote siwezi. Umeelewa vizuri kwa sababu wewe ni mtu mzima na una akili timamu, sijui kukupa tahadhari, sijui kufanya fanyaje. Hivyo vitu kiukweli mimi siviwezi. Wewe mwenyewe akili kichwani mwako. Kwa sababu kama mtu akusaidia tena msaada ungeishia huko, lakini mpaka amekuja nyumbani. Tena hapo tena mimi kiukweli hata sijui.
Sasa Udulele, unamaanisha nini kusema hivyo? Na wakati unatambua kabisa mimi ahadi yangu mimi na wewe.
Mimi A, we Z. Yaani ni mwanzo mpaka mwisho.
Mimi nalifahamu hilo. Mimi nalifahamu vizuri sana hilo kwamba mimi A, wewe Z. Lakini wanaume, msaada wa mwanaume kwa mwanamke haunaga mwisho mzuri. Sikakusaidia, kakupa nini? Hela.
Eh.
Haya.
Wazazi wangu, baba na mama, nimekuja na kiasi kidogo cha pesa hiki kitawasaidia kwenye mahitaji yenu madogo
Pokea.
Pokea mama, pokea.
madogo,
Pokea baba.
wala msijali, kiwasaidie ndani ya siku mbili tatu.
Asante baba, tunashukuru.
Wala usijali mama, usijali, hiki ni kwa ajili yenu.
Asante sana babangu. Mungu akubariki sana. Yaani
Baba, asante baba.
Usijali baba, usijali mzee.
Asante sana baba. Asante.
zote hizi zetu.
Hicho ni kiasi kidogo tu kitakachowasukuma ndani ya siku mbili tatu.
Baba CHIWELU.
Asante.
Asante baba.
Wala usijali.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Asante baba.
Asante.
Jamani. Jamani yani la. Wewe CHIWELU. Mbona pita tu jamani? Mwenzako sasa amekuja kusalimia huyu.
Habari yako CHIWELU?
Salama. Za saizi?
Ah, nzuri tu.
Mwanangu hata usiwe na wasiwasi.
Sawa.
Amechoka, ametoka mtoni kuchota maji.
Na mimi nimemuona, naona amechoka kweli yani.
Mwanangu, usiwe na shaka. Hawa akina mama ndivyo walivyo.
Ndio.
Hivi amekuona wewe hapa ameduaa. Kwa mwanangu, hata mama yake alikuwa hivyo. Nakupa siri. Usiogope, karibu sana.
Kimsingi kuna jambo moja kubwa lililonileta hapa. Sio sheria, lakini sina namna. Kilichonileta kikubwa ni juu ya binti yenu CHIWELU. Mimi nahitaji nimuoe awe mke wangu.
Baba, ondoa shaka kabisa. Kama ni mke umempata mwanangu.
Nashukuru sana mama.
Kama yeye ndo haya hivi. Ha, umepata baba, usiwe na wasiwasi. Tena jisikie nyumbani.
Hayo ni mambo madogo tu, wala msijali. Na hata shida ya mzee ya kwenda huko India, wala msijali, mimi mzigo wote nitaubeba mimi. Hata kama ingelikuwa ni Marekani au sehemu yoyote katika hii dunia, nitashughulika nalo.
Mwanangu, usiwe na wasiwasi kabisa. Kama ni mke umepata. Kama mambo yenyewe ndo haya. Ah, baba, usiwe na wasiwasi kabisa kabisa.
Mwanangu, nashukuru sana.
Baba, asante baba.
Wala usijali.
Asante mwanangu.
Nimepona. Nimepona.
Mzee umeshapona.
Nimepona mwanangu, asante sana.
Umeshapona mzee wangu, wala usijali.
Karibu sana baba, karibu nyumbani.
Asante sana.
Tunafahamu fika kwamba binti yetu ana mchumba wake hapa kijijini, lakini huyu mchumba wake hapa kijijini hana uwezo wa kutusaidia. Kuna huyu mwingine aliyetoka mjini anataka kumuoa binti yetu na ana uwezo mzuri, anaweza kunisaidia hata kupata matibabu yangu.
Mume wangu mimi pia nimeliona hilo. Lakini mimi nasema hiyo ni bahati. Ni bahati yetu na ni bahati kwa binti yetu. Kwa sababu umeandikiwa kwenda kufanya matibabu nje ya nchi. Na sisi uwezo hatuna. Mume wangu, hiyo ni bahati kubwa sana. Huenda Mungu ametuletea ili wewe upone.
Sawa. Sasa mama, hili swala nakuachia wewe, ongea vizuri na binti yako.
Tena sijui atakuwa amelala, nataka niongee naye usiku huu.
Ah, yule hawezi kulala saizi, inabidi ukamwangalie.
Sawa mume wangu.
Mwanangu, umekuwa mnyonge sana jamani. Umekula kweli leo?
Nimekula mama.
Nimekuja hapa, naomba tuongee kitu kimoja. Unampenda babako?
Ndiyo mama.
Na je, ungependa kuona tabasamu la babako tena?
Ndiyo mama.
Unapenda uone furaha ya babako tena siku nyingine?
Natamani iwe hivyo mama.
Sasa naomba unisikilize kwa makini. Nafahamu unampenda sana Udulele. Nalifahamu hilo. Lakini sisi wazazi wako tumekaa tumefikiria uolewe na yule kijana aliyotoka mjini, kwa sababu yule ana uwezo, atatusaidia. Unafahamu kabisa kama babako ameandikiwa kwenda kutibiwa India kutokana na tatizo lake, na sisi wazazi wako hatuna kitu, hatuna uwezo. Kwa hiyo nakuomba mwanangu, uolewe na huyo kijana aliyotoka mjini.
Lakini mama, si unajua siwezi kuvunja ahadi yangu mimi na Udulele. Unafahamu kabisa ninavyompenda Udulele. Nitaweza vipi mimi kuvunja ahadi yangu na Udulele? Mama, mtanisamehe katika hilo.
Najua swala hili limekuja ghafla sana, hukutegemea, lakini yule ni baba yako, damu nzito kuliko maji.
Lakini mbona mnyonge leo? Una shida gani?
Amna. Unajua kuna kauli uliniambia siku za nyuma. Sasa nimeipatia majibu.
Kauli. Kauli gani?
Uliniambia hakuna msaada wa bulebule kati ya mwanaume na mwanamke. Hivyo nimeuamini sasa.
Kwani kimetokea nini?
Unakumbuka kuna siku nilikwambia kuna kijana alinisaidia. Amekuja nyumbani na amekuja kwa lengo la kutaka kunioa. Na kibaya zaidi, jana mama amenifuata chumbani kunisisitizia niolewe na yule kijana, eti kwa lengo la kumsaidia baba kwa ajili ya matibabu yake.
Kwa hiyo na wewe umekubali?
Hapana, sijakubali na siwezi kukubali. Sisi unakumbuka lakini ahadi yangu mimi na wewe Udulele.
Lakini mimi nilikwambia mwanaume hawezi akatoa kitu akakupa tu bure bure. Yaani haiwezekani. Wanaume sisi tuna mitego mingi sana CHIWELU. Mingi sana. Sana. Hebu angalia sasa. Mpaka wazazi wako wameingia kwenye mtego wa kijana. Hivi unafikiria hapo utakuwa na nguvu gani?
Udulele, mimi kuvunja ahadi yangu na wewe ni kitu ambacho hakitawezekana. Mi nipo nawasikiliza tu pale, acha wahangaike. Lakini mimi siwezi kuvunja ahadi yangu mimi na wewe. Kumbuka mimi ni A na wewe ni Z.
Haya bwana. Mimi siwezi kusema chochote, wewe mwenyewe ndio utajua bwana.
Naomba niamini, siwezi kukubali Udulele. Mimi siwezi kukusaliti wewe.
Na kuamini sio kama sikuamini, lakini shida ni kwamba tu tayari swali limeshaingia kwa wazazi. Kwa makini bwana CHIWELU. Mimi tegemezi langu ni wewe sasa hivi. Wewe ndio kila kitu kwangu. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Basi tuende nyumbani kwa sababu hata hivyo sasa hizi tupo huku. Huwezi jua labda kule anakutafuta sasa hivi.
Unaelewa?
Sawa, hamna shida, lakini naomba uniamini.
Mimi nakuamini sana. Anajua tutashinda hii vita.
Sawa.
Zubeda, subiri hapo hapo. Ndugu yangu, tembo haelemewi na mkonga wake. Narudia tena, tembo haelemewi na mkonga wake. Kaa na mdogo wako, amuache binti yangu. Binti yangu ameshapata mchumba mwingine na wanapendana sana.
Mama CHIWELU, hata salamu.
Salamu? Salamu ya nini? Huu mguu ulikuwa wa kwako. Sasa tumekutana hapa, nimeshakupa mizigo yako, chagua kusuka au kunyoa.